Unachukua milioni 10, baadaye muda mfupi tuone una milioni 20, milioni 30, yani umesharudisha na fedha imebaki pale. Tuone we mwenyewe umebadilika, tuone familia yako imebadilika, kikundi kizima kimebadilika. Sio umekopa fedha bado unarudi huku unalialia. Ujue wewe ulikuwa hujajipanga namna ya kukopa hiyo fedha. Tunataka tuione thamani ya hiyo fedha uliyoikopa wewe kama wewe. Na kina mama niwaambie, hasa vijana, kina mama vijana mlioko hapa, fedha hiyo sio ya kuendea saluni. Yaani fedha hiyo sio ya kwenye saluni. Na hawa wanaume wenzangu hao, fedha ile ukiipata sio ya kuongezea mke wa pili. Mimi niwaambie, yaani hautafika kwenye malengo. Ile fedha ipeleke kwenye wazo ambalo limepitishwa na hii kamati. Usije ukapeleka ukasema nina wake watatu sasa napiga wanne. Haki ya Mungu hela itapotea na tutakuja kukukamata. Kwa sababu lazima tuje tukukamate urejeshe ili waweze kupata mtu mwingine. Na kina mama hivyo hivyo, watu mnapata shughuli. Leo mnaenda ngomani, ukienda Tanga kuna watu wanapenda kwenda ngomani. Mheshimiwa Mbunge unafahamu. Manake siku ya ngomani ndio unatoka na lile gauni zuri la 200,000. Yaani hiyo fedha itaisha na bado hujafikia kwenye malengo. Msiziingize huko, hayo ni mambo mengine. Inapendeza sana ukikopa hela leo alafu maisha yakapanda kwako vizuri, ukapata faida kubwa. Sasa we kula faida, ukiamua kula faida, lakini baada ya kuwa umeshaleta maneno mazuri, kwa maana fedha imepatikana, maendeleo ni makubwa. Siku hizi Dr. Samia Suluhu Hassan elimu ni bure, sio kwamba hiyo fedha ukikopa utaenda kwenda kusomesha. Leo mimi nakwenda kukabidhi milioni 181. Najua wakati ujao nataka nikabidhi hata milioni 500. Nitapata raha sana, kwa sababu watu mmejitambua, watu mmeshafanya kazi, kazi imeonekana na fedha mrejesho mmesharejesha, na kila mtu mmoja mmoja anaonekana amefanya kazi yake vizuri. Mwisho kwa umuhimu, nendeni mkawaambie vijana, na katibu wa umoja wa vijana yuko hapa. Vijana wako aina zote, vijana wa kike, vijana wa kiume. Fedha hii inawahusu sana, fedha hii inawahusu sana, na bado kuna mambo ya kufanyia vijana. Vijana wana uwezo wa kuja wakakopa fedha wakanunua pikipiki au wakatoa wazo, mkuu wa idara ya maendeleo anajua, zikanunuliwa pikipiki kwenye hela ya mkopo walioomba, tukaja tukawakabidhi pikipiki, wakaondokana na pikipiki zile za mdeiwaka, kwamba wewe unarejesha fedha kwa siku, ukaanza kuwa unatunza fedha wewe mwenyewe, na baada ya kumaliza mkopo alafu pikipiki inabaki ya kwako, kwa sababu pikipiki ni usafiri, unasafirisha watu. Hebu nendeni mkakae vizuri. Nimeona sura za vijana wengi, au wa kiume au wa kike. Siku hizi kazi ni kazi, hakuna kazi ya kiume, hakuna kazi ya kike. Mnaweza na mkafanya kazi vizuri. Fanyeni hayo tuone. Tunataka kufanya hayo kwa sababu fedha ambazo mmezipata, mkurugenzi, utakapokuwa mwakopesha tukawanunulia pikipiki kama sehemu ya mkopo, mimi nawatafutia biashara nzuri ya kufanya kwa hizo pesa, tutakuwa na utalii wa pikipiki.
Katumie kwa makusudi mliokopea. Nimeangalia kule tulikotoka mpaka hapa, sijawahi kuona tija kwa vikundi labda zaidi ya vitano katika wilaya nzima na wameshakopa. Yaani watu wamekopa wakafanya kitu kikabadilisha maisha yao. Naombeni msitumie fedha hii kwenda kufanyia kitu tofauti na mlichokopea. Hilo mnanikubalia? Basi mpigieni makofi. La pili, naombeni rejesheni mikopo yenu kwa wakati. Mikopo hii ingelirejeshwa kwa wakati, hatutokuwa tunagawa milioni 180 kwa mgao, tutakuwa tunagawa kuanzia milioni 500 kwenda juu. Mimi nafahamu fedha ambayo iko nje. Mheshimiwa mgeni rasmi, sitaki kutaja, lakini fedha ambayo iko nje ni karibu mara mbili ya hii ambayo tunagawa leo, na ni fedha ambayo imekopwa kwa muda mrefu na hairudi ili uendelee kuzunguka wengine wapate, ukiacha hii 10% ambayo mwenyekiti wa halmashauri amesisitiza kwamba wataendelea kusimamia wahakikishe kwamba inatengwa. Kwa hiyo naombeni fedha zirejeshwe na wale ambao wanadaiwa warejeshe. Lakini la tatu, kwa wale ambao mlishakopa na hamjarudisha, na najua hamko hapa, lakini salamu ziwafikie. Nina habari kuna ambao wakiona hawakopesheki, maana huwezi kupewa mkopo wakati kuna ambao unadaiwa, anachomoka anatafuta kikundi kipya akajisajili humo.
Ya Chama cha Mapinduzi katika ilani yetu ya mwaka 2020/25, maelekezo yalitolewa kwamba tahakikisha serikali ya Chama cha Mapinduzi inatoa mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenyewe Mahitaji maalum kwa maana walemavu. Kwa niwapongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na mkurugenzi kwa kutenga fedha hizi ambayo ni maelekezo ya chama na kuhakikisha kwamba hawa wananchi wetu wa wilaya Longido wanafaidika na fursa hiyo ambayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba kwanza niwapongeze na imani kabisa hivi vikundi vimechujwa kabisa, mmejiridhisha vya kutosha kuhakikisha kwamba hawa hawataleta changamoto kama huko nyuma ambako tumeweza kupata changamoto, watu wanakopa na hawarejeshi. Lakini tulishatoa maelekezo kama chama, hakuna sababu ya kumfumbia macho mtu ambaye amepewa mkopo na hatimaye anashindwa kurejesha.
Vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu yenye thamani ya takribani milioni 800,630,000 kwa vikundi 221 vya kijamii. Lengo la kutoa mikopo hiyo kama ilivyoelekezwa ni katika kuinua mitaji na kuinua kipato cha wananchi katika kuimarisha biashara zao. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, ikumbuke ya kuwa serikali mnamo Aprili 2023 ilisitisha zoezi la utoaji wa mikopo hiyo kwa halmashauri zote nchini kutokana na changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika zoezi hilo. Serikali kwa kutambua umuhimu wa mikopo hiyo kwa wananchi iliunda mfumo wake mpya wa utoaji na uratibu wa mikopo hiyo na kuruhusu sasa mikopo hiyo kuanza kutolewa kuanzia Oktoba 2024.
Tunakwenda kugawa leo awamu ya kwanza zaidi ya milioni 180. Kwa ninyi wachache ambao mmeanza kwa niaba ya wengi, nafikiri mtakuwa mabalozi wazuri kwa halmashauri, lakini kwa serikali ya CCM kwa jinsi ambavyo inawatendea haki. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba mambo haya mazuri yanayofanyika hapa kwa niaba yenu na kwa niaba ya wananchi wengine wa Longido, nitashangaa kama hamtaenda kuisemea, lakini nitashangaa kama hamtafanya vizuri kupitia elimu mliyopata na fedha ambazo mtapewa kwa ajili ya kwenda kujikwamua kimaisha na kujiendeleza kimaendeleo.
Mmoja natokea kata ya Gilaibungwa. Nipende kushukuru sana kwa mikopo hii tuliyopewa, lakini ninaomba kwa vikundi mikopo hii tuliyopewa tukafanyie malengo kama tulivyoomba. Niombe tu kama tulivyoombwa tujitahidi kurejesha kwa wakati, na ndio tutaonekana kwamba ni waaminifu. Nadhani kuna vikundi vingine hapa wamepewa mkopo kwa mara ya pili na mara ya tatu, na ni kwa sababu ya uaminifu. Ninachoomba tu ili tusiwaangushe viongozi wetu waliotutetea kupata hizi hela, ninaomba tufanye marejesho kwa wakati, tusipende pia kusumbuliwa, hasa hasa wamama. Jua kwamba majukumu ni yetu asilimia kubwa. Leo usipende kusumbuliwa uanze kukimbia nyumbani.
Na tunahakikishia kwa niaba ya vikundi 15 ya halmashauri ya Longido tutafanya vizuri na tutarejesha kwa wakati kulingana na mkataba na makubaliano ya wanavikundi, na itaenda kubadilisha mazingira yetu pia na maisha yetu kwa ajili ya Watanzania, na tutakuwa mfano katika wilaya yetu ili tuweze kupeperusha bendera yetu na kufanya vizuri katika wilaya yetu ya Longido, kuleta heshima kama walivyotupa heshima na kutupa nafasi hii. Kwa hiyo